Che, rafiki anafanyaje hapa?
Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya.
Hey, wewe, hebu subiri, subiri, subiri. Haya, kuna nini? Nini kimekukuta kaka?
Dada, hizi ni kazi za kiume tu hizi. Inastahili niwe hivi. Sina tatizo lolote nililolifanya mimi.
Eti kazi za kiume. Mbona mimi nina kazi nyumbani na sichafuki? Hivi kaka, kwa nini unapenda kutudhalilisha? Sana sana mimi ambaye niko hapa nyumbani. Je, wifi angekuwepo? Ungeendelea kuyafanya hayo?
Hamna dada.
Naomba uniambie ukweli. Mimi ni dada yako na mimi ni ndugu yako. Naomba uniambie ukweli.
Hakuna lolote nililolifanya dada yangu. Hizi ni kazi za kiume tu. Inastahili niwe hivi. Kama ngomba tatizo mingi kwa nishakwambia dada yangu.
Hivi kaka, wifi angekuwepo ungefanya unaonifanyia hapa nyumbani?
Ningekuwa tayari nishakwambia.
Kwa nini unatudhalilisha? Cool Jay! Cool Jay! Ehe, Mungu wangu. Sijui nilijikosea wapi mimi huyu kaka. Yaani kuna mambo mpaka mtu unajuta Mungu. Kwa nini? Kwa nini lakini? Yaani bora hata ningezaliwa mimi mkubwa kuliko yeye.
Baba yao. Baba yao. We baba yao.
Nakuja mama Yoyo.
Ah. Jamani. Ah.
Sasa mama Yoyo, kwani na shida gani?
Shida ipo. Jana nimekuja nimekaa, hakuna mwelekeo wote, hamna maziwa, hamna chochote. Leo nimekuja nimekaa tu hapa, maziwa pia hunipi mwelekeo wote, umekaa tu ndani.
Sasa mama Yoyo, nisikilize. Sawa? Masiwa ng'ombe naibiwa.
Nini?
Masiwa mama Yoyo, ng'ombe naibiwa.
Yaani ninavyokuambia baba yeo, dada kifuani maziwa hana. Jana usiku tumehangaika, tumeenda kule kwa Mangi, tumepewa maziwa yana maji hatari. Tumemchemshia mtoto yani kaalisha. Kwa kweli dada hawezi kwenda kunielewa. Yaani hawezi kunielewa kabisa. Usituletee siasa zako. Mimi nachotaka hapa maziwa. Huko ni kunyima tu maziwa. Mimi siondoki bila maziwa leo. Habari ndio hiyo.
Mama Yoyo, nisikilize. Nasikia eh? Masiwa ng'ombe naibiwa. Alafu sasa nasababisha mimi naibiwa ng'ombe. She, mama Pita, mama Pita.
Ha! We Masai, Mama Pita kaingilia vipi kwenye masuala ya maziwa?
Oe ala. Mag. Oye huo mziki mia. Badilisha huo. Uwe mimi mzuri. Kuna muda anatakiwa nipendeze, watu wote waone mimi ni mzuri. Ana njoo tuliane. Ana, unajua ningelikuwa niwe mwanamuziki. Sema tu. Maproducer wengine na mapumbavu wamekaa mapumbavu wanaharibu, yani kwamba wanachukua watu wengine kazi tupu.
Hivi Magubika ulifeli wapi? Kwenda kutafuta malaya wa mtaa. Mwanamke anaongea kama nini?
Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya, huyo malaya wa mtaa, ah, wa mtaa, malaya, malaya.
Hichi ndicho kilichonileta.
Ulifikiri labda ukija hivyo kwamba nitakubali? Hapana Magubika, nenda kamvalishe malaya wako wa mtaa.
Afu yana wewe. Wewe unaondoka kwangu mimi Shazo Magubika. Uenda kukaa kwenye nyumba ya udongo. Wewe mwana umerogwa. Kuku unaweka kwenye friji. Unakata kuku unaenda mchunga. Unaenda au utakuwa mizi mchunga. Mimi si mchunga. Kula mchunga wako.
Mama Yoyo, mi naenda kuchunga huku kule kwako kwenye mlima wa kule nyuma.
Siku unapochungaga mimi napajua.
Nachunga kule nipo nachunga, nachunga, nachunga ng'ombe nakula, nakula. Kwenye majani nasikia kuna kelele makelele, majani na chesa chesa hivi. Mama Yoyo, hii kitu nakwambia usimwambie mtu. Ha! She, rafiki anafanyaje hapa? Yaani wewe rafiki? Mama Pita. Ha! Mungu wangu. Ha! Yaani wewe nafanya vitu hivi na baba Pita namwacha nyumbani. Mama Pita. Aze naenda kusema. Walai nakwambia naenda kusema. Haiwezekani. Ha! Yaani unafanya hivi tena nainama hivyo.
Masai usiseme hivyo.
Mungu wangu naenda kusema.
Ah, Masai.
Mama Pita naenda kutena na wewe baba nani nakufahamu na nyumbani kwako pia napajua naenda kusema.
Sikiza mwanangu, hebu naomba tuongee Masai mshikaji wangu. Tuongee kidogo mshikaji wangu. Nitakupa hela mshikaji wangu, hebu kausha basi.
Ela.
Kausha tamaliza.
Ela mia nini?
Kausha tumaliza.
She, ng'ombe zote hizo na unanipa mimi hela. Hela. Alo, mimi nipeni utamu na mimi nataka.
Hii? Babu wewe vipi?
Hapa we toka zamu yangu sasa naitaka niingie na mimi.
Ah, jamaa kwa kufanyaje babu?
Mama Pita inama na mimi nakuja. We baba Pita namjua. Naenda kusema na we pia mke wako najua. Nauza vitumbua pale kwa Bibi Joji. Tena mimi mteja yake mzuri. Naenda kusema. Wagea uone. Mama Pita unanipa unipi?
Bayo. Nitakupa. Naomba tusije ukasema kwa Baba Pita.
Mama Pita. Napandisha moli. Nachomeka na mkuki. Halo, ondoka hapa. Unafanyaje?
Wewe Masai nakupaje mshikaji wangu?
Ondoka. Wewe unataka naona mimi Masai nakula kitu yangu?
Wewe mwanangu, una hivyo
Wewe vipi? Ondoka bwana. Wewe unataka nachungulia Masai hapa. Nafanya vitu yangu. Mama Pita. Halo, hapa hakuna na mimi. Sasa kwani hakuisha basi haraka haraka na wewe. Alafu mimi nataka ile staili nakaa nakufa kama mende. Nakaa nakufa hivi. Sawa? Siendi sema. Na nataka mbili. Mama Pita, Mama Pita, Mama Pita, Mungu namuona. Nasema mimi nasimama hapa, Mungu namuona. Mama Pita anajua jamani utamu. Yeah.
Na pia utamu umekula.
Sasa basi bado sijamaliza. Ndo napata utamu we, natoka kwenye kichaka tu Mungu wangu, nakuta ng'ombe zote. Ng'ombe zangu zote naondoka. Ila nimepata taarifa hizi ng'ombe zimeonekana Mjesani.
Hapa na Mjesani.
Sasa hapa nakuwa nafanya mpango hivi, umewahi tu niende.
Sikiza Masai. Mimi dada yangu kunielewa nyumbani huko. Yaani hapo sijakuelewa hata robo leo. Jana nimekuja umenichoresha.
Mimi sina kwambia we nenda baadaye rudi nachukua maziwa. Mimi naenda fata ng'ombe saisi mama Yoyo.
Mimi nimekuelewa lakini hapo kwenye umbea wa nani wa Mapita naye pia.
Na pia unajua utamu.
Imeisha jamani.
Pipi, nataka nipe na wewe au?
Mimi wa na kichaa. Nenda huko. Labda unipe lita 10 kila siku ya Mungu.
Mama yoyo. 50 100. She. Na wewe akinipa na nyosha mama Pita nakaa nyuma. Mungu anaumba.
Oya, sikiliza kwanza nyua mapenzi hapa. Nyua wewe unauizika mwenyewe unasikia. Sikiliza, ngoja kwanza sikiliza. Masera. Umeenda kwenu kwenye kibanda cha udongo masera. Vina kati na mizani. Masera. Unajua hilo la masera.
Kobra. Yaani ndugu yako huko amelewa, yaani ni aibu tupo hapa ninavyokuambia. Tuko huku mitaa ya Sumbawanga huku. Ndugu yako kaja hapa kalewa, analeta vurugu, yani ovyo ovyo.
Bye.
Huyu ndugu yako Chazi Magubika. Sasa leo ndo kalewa, yani ndo mimi mwenyewe nashangaa kaja hapa kalewa, anatupa tupa viti, kavua nguo. Sasa huko tunapoelekea huko, si unajua mitaa yetu ndugu yangu hii, wauni ni wengi. Wasije wakamnaniliu ndugu yako, watamnaniliu. Sasa njoo mchukue ndugu yako. Huyo huyo ndugu yako Magubika. Kwani Cobra bibi simjui ndugu yako? Mbona nimekupigia simu, kwa nini sijampigia mtu mwingine? Huyo ndugu yako. Yaani amekunywa pombe, afu unajua hii ni kazi yangu. Asije akavunja vunja vitu nikaa sina kazi, mshikaji wangu. Haya. Chapu basi. Wasije akamnaniliu huko.
Shemeji vipi?
Poa Shami, niambie.
Mzima wewe?
Mimi niko poa kabisa.
Yaani hapa nina shangwe kama zote kuonana na wewe. Maana shemeji mke wako anagawa.
Mke wangu anagawa?
Tena anagawa, ni Azam TV burudani kwa wote. Kila mtu atakayemuona anamlipia, anamwangalia. Yaani burudani kwa wote. Na ninavyosikia za chini chini, hela yake hata sio kubwa. 5,000 unagonga.
Mke wangu mimi?
Mimi nazungumzia nani? Huyo huyo bonge wako hakuna somjua.
Shami. Hivi unachokiongea unakisikia mwenyewe au umeamua kuongea tu?
Mimi siwezi kutoka huko kuja kupombea feki. Yaani uombea ni ule ule wenyewe. Yaani mimi ndo ninakwambia.
Shami, acha masala kabisa na mke. Shami, acha masala na mke Shami. Hayo maneno yako ni makali sana. Mke anauma sana Shami.
Jamani. He. Shemeji, mimi sijatumwa lakini nimelileta kwa huruma yangu tu, utu wangu. Sitaki kupota mia, mimi nimelifikisha kama lilivyo. Mambo sija kaja kuwa mengi nini ukasema jirani uliona nini na nini hujaniambia, nimekwambia. Hayo ni yako maamuzi juu yako. Lakini shemeji, mke wako anagawa. Yaani juzi hiyo ninavyokuambia shemeji, kafumaniwa huko polini na Mmasai. Yule anakaa pale chini anachunga ng'ombe.
Masai tena.
Au zangu shemeji una matatizo.
Shami, Shami.
Umbea unao. Ah, mna shemeji, mimi nimeongea tu lakini ya kwangu ni hayo. Shemeji, kaa vizuri na mkeo. Mimi nimekuja tu kukupa, sijakwenda kunitaja kwa mambo aka mwenzangu naja kukana. Futi 12.
Shami, Shami. Huyu mke wangu anadhalilisha sana huyu. Hakika nitajua cha kufanya, hamna shida.
Ooh, ah, yeah. Ugumu wa maisha nayoyapitia.
Julius,
Aisha,
bora tumekutana hapa.
Wema.
Unajua kaka yako ana tabia ya kupiga chabo. Tabia za kijingajinga zote mtaani anazo yeye.
Chabo?
Sasa kila mmoja wa hapo unaomuona anamtamani, tena anamtamani kinyama. Haswa haswa hata mimi pia namtamani. Kwa hiyo yule ni ndugu yako Judith. Watu hawataki kutafuta ubaya, hawahitaji kufanya kitu kibaya kwa sababu yako wewe na heshima yako na kumheshimu mke wake. Hivi mbona kama hajaoa? Kuna kitu gani kipi ambacho atakiona akiwa anapiga chabo? Au kuna kitu gani ambacho anakihitaji kutoka katika nyumba za watu kwenda kupiga chabo? Hii ni aibu, unajua. Ni aibu na tena ni aibu kubwa sana.
Mtambo, samahani. Kwanza naomba nikuombe radhi kwa vitendo alivyofanya kakaangu. Sawa. Hizi taarifa masikioni mwangu mimi ni ngeni sana, ila nakuahidi niko chini ya miguu yako, nitalifanyia kazi na kuomba.
Wewe wapi? Mafia.
Unajua kwamba unaongea kitu ambacho ni rahisi sana. Yaani kwako unakiona ni rahisi mno. Yaani kama sio kizito vile. Ila hichi kitu ni kizito. Mimi ndo nikwambia ukweli, laitani angekuwa mimi ni ndugu yangu, kama nisingemkata miguu au ningemtoboa macho ili mradi aache tabia za kijinga.
Mtambo, Mtambo, sikiliza, tusifike huko kakaangu. Wewe umeshanipa taarifa, mimi ni ndugu yake. Mimi nimekuambia nitalifanyia kazi. Sasa kakaangu, huko tunaenda kwa ajili ya nini kakaangu? Kama kulikuwa kuna haja ya kufanya yote, kwa nini sasa umeniambia?
Mimi nakuahidi ikija ikitokea tena na hapa niko hapa nimesimama, kitakachokuja ni lawama, na mimi kwangu bora lawama kuliko fedhea. Nitamgonga. Mimi nitamgonga kukuja na yule pala yake na ule ufupi, sitamwacha salama, kwa sababu nimechoka. Kila siku dirisha langu linatobolewa kwa sababu yake, na hakuna mtu mwingine mwenye tabia hiyo zaidi ya ndugu yako wewe. Sasa mkanye Kurujei, mkanye.
Naomba tusifike huko Mtambo.
Shakwambia
Nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
hilo ni la kwako wewe.
Ooh, ah, yeah.
Hivi kwa nini huyu mkaka mimi ananizalilisha? Anamzalilisha wifi, anaizalilisha jamii. Jamani, jamani.
Wanofanya azidishe kudanga, changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba marejesho na kuvunja ndoa za watu. Ana madeni kila kona, ana visasi kila kona, omeza watu anapokonya, huyo ndo Aisha Misamba, malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya, huyo malaya